Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji na ndugu ambaye unatufuatilia mahali popote ulipo. Napenda kuchukua nafasi hii niweze kukaribisha kwenye madhabahu hii ya maombi. Lakini pia kwenye hichi kipindi chetu cha saa ya maombi, siku ya leo tunaenda kuombea wanafunzi. Kwa mahali popote mwanafunzi unaposikia sauti hii, maombi haya yanakuhusu. Au mzazi ambaye una mtoto mdogo, unajua ameanza kwenda shule, hata kwenye level ya chekechea, maombi haya mzazi yanakuhusu kusimama kwa ajili ya mtoto wako. Au ndugu yoyote unayenisikiliza, unajua una mzigo kwa habari ya mtu fulani ambaye anasoma, haya maombi yanakuhusu. Leo kwenye hii madhabahu tunapoenda kuombea wanafunzi, nguvu za Mungu zitapita na kukusaidia wewe mwanafunzi unayesoma level yeyote, kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima kwenye mavyuo. Haya maombi, mkono wa Mungu utakuja juu yako, utakusaidia. Mkono wa Mungu utakusaidia kwa habari ya shule yako. Mkono wa Mungu utakusaidia kwa habari ya masomo yako. Mkono wa Mungu utakusaidia kwa jambo lolote ambalo unapitia kwenye masomo yako. Na kwa nini Roho Mtakatifu ametuagiza tuweze kuombea wanafunzi? Kwa sababu hii, wanafunzi wengi wanapokuwa mashuleni au wanapokuwa wanajiandaa kwenye vipindi vya masomo kuelekea kwenye mitihani yao, wanakutana na changamoto nyingi sana. Wengine wakiwa wanajiandaa wanakutana na magonjwa mbalimbali. Mtu anaumwa kabisa hawezi kusoma. Lakini mwingine anakutana na changamoto akiwa kwenye mtihani, alisoma na akajiandaa, ghafla amesahau yote aliyoyasoma. Mwingine anakuambia nimefika kwenye mtihani akati nasoma maswali nikawa sioni ninachokiangalia. Mwingine anasema nilisahau lakini nilisoma. Lakini mwingine anasema nilijibu vizuri kabisa mtihani wangu, matokeo yanatoka yanamvunja moyo. Watu wengi sana wamepoteza tumaini. Watu wengi sana wameona maisha yao yameharibika kwa sababu ya maandalizi au kwa sababu ya matokeo ya mitihani yao ilipotoka. Roho Mtakatifu ametuagiza tuweze kukuombea na tuweze kukuandaa mapema, ili kama changamoto hizi zinatokana na nguvu za giza, basi kwenye maombi haya nguvu za giza ziweze kuondoka na wewe uwe salama. Nisikilize mwanafunzi yoyote unaponisikiliza. Wewe unayemwamini Mungu na unamwamini Mungu kwa habari ya shule yako, basi Roho Mtakatifu anataka kukusaidia ili uweze kutimiza malengo yako. Tunaposoma mashuleni tunasoma na watu ambao wana imani mbalimbali. Wengine wazazi wao ni waganga wa kienyeji, wanapoenda mashuleni wanapewa ilizi. Wengine wenyewe wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili wakapewa akili waweze kufaulu vizuri. Lakini wengine wanatumia wenyewe watoto wa kichawi, wazazi wao ni wachawi. Wanapowatuma shuleni kuna vitu wanawaelekeza vya kufanya ili waweze kufanikiwa kwenye shule yao. Lakini mimi nimekuja na neno la Bwana kwenye shule yako, nimekuja na neno la Bwana kwenye level yako ambayo upo, nimekuja na maombi ya Mungu ili yaweze kukusaidia. Kwa hiyo wewe yeyote ambaye unapitia changamoto mahali hapa, unapoisikia sauti, basi unasikia sauti sahihi, maana mkono wa Mungu utakuja na utaweza kukusaidia. Ngoja tuangalie neno la Mungu kwa kifupi, alafu tukaombe. Dada Krista, naomba nisomee Isaya 54 mstari wa 13.
Isaya 54 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Amen. Mwanafunzi unayenisikiliza, Mungu anasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Maanake wewe unatakiwa kufundishwa na Bwana. Na Mungu anapokufundisha, maana yake ndani yako unakuwa na uhakika. Kwa nini unakuwa na uhakika? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio amekuwa mdhamana au amekuwa dhamana wa maisha yako. Alafu anasema na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kwa hiyo kiashiria ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe kwenye shule yako ni amani. Lakini unaweza ukajikuta mwanafunzi unakaribia kabisa mitihani au unapokuwa kwenye mazingira ya shule hauna amani. Wewe magonjwa yanakuandama, wewe walimu wanakuandama, maisha ya shule mabaya yanakuandama. Wengine mmekutana na magonjwa ghafla ambayo hamkuwa nayo mashuleni. Wengine mnakuwa na ile tabia ambayo ukifika shule unaumwa, ukirudi nyumbani unakuwa mzima. Neno la Mungu linasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Kwa nini nakwambia neno hili? Nataka nikutangazie amani na nikutangazie usalama kwenye shule yako, ya kwamba wa kwanza kukufundisha au wa kwanza aliyekuweka kwenye mazingira ya shule ni Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema, mwanangu, mkamate sana elimu, wala usimwache aende zake, kwa maana huyo Ndio nini?
Uzima wako.
Uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipokupeleka shuleni, anayo mapenzi mema na wewe, anayo njia ambayo anajua ni salama, ambayo wewe unatakiwa kuielekea, lakini amekwambia mkamate sana elimu, wala usimwachie aende zake, kwa sababu hii elimu ina kawaida ya kuondoka.
Amen.
Elimu ina kawaida ya kutaka kukimbia. Elimu ina kawaida ya kutaka kuvuruga watu. Kwa katika mazingira yoyote ambayo unayo, au mzazi, mazingira yoyote ambayo unamuona mtoto wako anayapitia, msaidie kuikamata sana elimu.
Amen.
Kukamatia kitu sana, Krista, ni kukishika kwa nguvu, kwa mikono yote. Ni kitu ambacho kina kama kinalukaluka, hakitaki kutulia. Kwa hiyo usiogope, mkamate sana hiyo elimu, shikilia sana hayo masomo yako, shikilia sana hiyo shule yako, kwa sababu ndio uzima wako. Kwa nini neno la Mungu linasema ndio uzima wako? Kwa sababu kwenye hiyo watu wameweka mipango yao. Kuna mahali unataka kuelekea kwenye hiyo shule yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona amani ya Mungu itakufunika, amani ya Mungu itakutuliza, amani ya Mungu itaweza kufanyaje?
Amen. Amen.
Itaweza kukusaidia. Na neno la Mungu pia linatuambia kwenye Kumbukumbu la Torati mstari wa 20, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13.
Amen. Neno la Mungu linasema, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala ui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya.
Amen. Mwanafunzi uwe mdogo uwe mkubwa, uwe wa level ya kindergarten, uwe kwenye level ya vyuo vikuu, neno la Mungu linasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
Kichwa.
Kwa hiyo mwanafunzi yoyote anayeenda shule kusoma, Mungu alishamtangazia yeye kuwa kichwa, sio yeye kuwa wa mwisho. Kwa hiyo unapoona failure zinakuandama, unapoona unapata matokeo mabaya, unapoona wewe kila siku unakuwa wa mwisho, huo sio mpango wa Mungu, huo ni mpango wa shetani. Ndio maana neno la Mungu limetuandikia kabisa ya kwamba Bwana atakufanya wewe kuwa kichwa na wala si mkia. Anayekufanya wewe kuwa kichwa sio wewe mwenyewe, ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa hiyo maanake unavyoona failure zinakuja, maanake unatakiwa urudi mbele za Bwana na hili neno kwamba wewe umesema utanifanya mimi kuwa kichwa na wala sio mkia.
Ndiyo. Utanifanya mimi kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala ui chini.
Amen. Wala ui chini.
Kwa hiyo haya ni mapenzi ya Mungu kwa mwanafunzi. Haya ni mapenzi ya Mungu kwa mwanafunzi ya kwamba yeye awe juu tu asiwe chini. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote unapoanza kujiona unakuwa chini, hayo si mapenzi ya Bwana. Ndio maana neno la Mungu linasema Bwana yeye ndo atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, alafu wewe utakaa juu tu. Kwa hiyo nafasi za juu, inawezekana darasa zima mkawa wa kwanza, sio dhambi, au darasa zima mkapata A au mkapata B, ukapata level nzuri ya kufaulu, sio kosa, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kukufanya juu tu. Lakini anamalizia, utakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kufanya. Mwanafunzi amewekewa utaratibu wa kufanya vitu vitakavyomfanya yeye awe juu. Mwanafunzi ametengenezewa mazingira yatakayomfanya yeye awe kichwa asiwe mkia, pale atakaposhika maagizo ya Bwana. Ndio maana neno la Mungu linasema na watoto wangu wote watafundishwa na Bwana. Maana yako unapoenda shuleni, mzazi au mwanafunzi, muamini mwalimu kama Mungu atamtumia yeye mwalimu kukufundisha wewe ili ufike kwenye destiny yako. Ndio hili neno linasema. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote mahali popote ulipo, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani, unajiandaa na mitihani au utaenda kujiandaa na mitihani, kama unaona kuna vitu haukufanya sawa, kwenye hii saa ya maombi tutaenda kuomba na Mungu atakurehemu na wewe utakuwa kichwa na wala hautakuwa mkia. Na kama ulishawahi kufeli mahali popote, kwenye hii saa ya maombi tutaomba na Mungu atakurehemu na nafasi yako ya kufaulu itaenda kabisa kutokelezea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema, tumalizie alafu tukaombe, kwenye Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 12.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, dada Krista.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Mwanafunzi yoyote unayenisikiliza, mahali popote unaponisikiliza, jambo la kwanza nataka nikwambie, Mungu anakuwazia mema.
Kwa habari ya shule yako.
Amen. Mm.
Ana mawazo mema na wewe. Hilo ambalo wewe unatamani kuliona linatokea, Mungu anatamani zaidi.
Mm.
Ndio maana anasema nayajua mawazo ninayokuwazia mimi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kukupa tumaini siku zako za mwisho.
Mm. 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 Wala si mabaya. Mm.
Mara zote mtu anapokuwa mwanafunzi au mara zote unapokuwa mwanafunzi unatamani kuona matokeo mema mwishoni.
Mm. Mm.
Ndio maana Mungu anasema na kuwapa ninyi tumaini siku zenu za nini?
Mm.
Za mwisho.
Za mwisho.
Mtu anapomaliza shule, mtu anapofanya mtihani, mtu anapobeba ripoti, dada Krista, anapoifungua anasikia tumaini, akiona amekuwa juu, anasikia furaha anapojiona amefaulu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiwa kwenye level ya chuo kikuu, ukiwa kwenye level ya sekondari, ukiwa kwenye level ya primary, ukiwa kwenye level ya chekechea, Mungu anakuwazia mawazo mema.
Mm.
Kwa hiyo tutaenda kuomba hapa, tutaanza na toba ili Mungu akurehemu kama kuna mahali popote ulizembea, au kama kuna mahali popote kwenye kujiandaa na mitihani au kufanya vizuri, au kuna mahali popote shule uliona imekushinda.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna mtu mwingine anasema mimi nafaulu, nyumbani kwetu tuna kawaida kufaulu, nimetia bidii.
Mm. Mm.
Mimi nimeshawahi kuwaona dada Krista watu wanatia bidii.
Mm.
Mtu anafanya mtihani mpaka anasema nitakapomaliza shule nitapata division 1 na matokeo yanatoka na 0.
Yanaenda tofauti.
Yanaenda tofauti. Kwa sababu wewe umefanya vizuri, lakini kule unapokusanya kuna wanaosaisha wana nguvu za giza.
Mm.
Kuna wanaosaisha ni wachawi, kuna watu wanaiba matokeo ya wenzao, kuna watu wanaiba majina ya wenzao, kuna watu wanaiba nyota za wenzao.
Mm. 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 Na unakuta kuna wengine ambao wanamaliza ghafla matokeo yake hayaonekani.
Kabisa.
Mm. Na matokeo ya wengine wote yametoka.
Watu
Mm.
Ndio maana nimekurudisha kwenye neno la Mungu. Maana mwingine unaweza kusema mimi nasoma kabisa, na focus kwenye shule yangu, nasoma vitu vyote nafanya.
Mm.
Kweli ulihudhuria darasani, kweli ulisoma, lakini wengine wanapomaliza kusoma tu shule, mtu ana mavyeti yake mazuri, anapofika mtaani maisha yake yanakuwa mabaya, kwa sababu huku kote akiwa shuleni akwenda na Bwana.
Mm.
Ndio maana tumesoma hili neno, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Mm. Za mwisho. Mm.
Lakini Mungu akasema hivi, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Mm. Nami nitawasikiliza.
Kwa hiyo mwanafunzi yoyote anapoisikia sauti hii, anaposikia maombi haya, na wewe omba.
Mm. Mm. Mm.
Mwambie Mungu unataka nini kwenye shule yako.
Mm.
Mwambie Mungu unataka kufanyie nini kwenye matokeo yako.
Mm.
Mwambie Mungu unataka msaada gani. Roho Mtakatifu anasema na mimi kuna watu wengine wanasikiliza hii sauti na haya maombi, ni wanafunzi wamefeli, wengine wameambiwa kwa habari ya kurudia shule, wengine wameambiwa kwa habari wamedisco, wengine wamepata taarifa ya kwamba hawawezi kugraduate, mioyo yao imevunjika.
Mm. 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 Mm.
Unaposikia sauti, sikia neno la Bwana, nenda kamuombe Mungu. Mwambie Mungu unachokitaka.
Amen. Mm.
Mungu atakurehemu na kukutengenezea future yako nzuri, kwa sababu anasema nayajua mawazo ninayokuwazia, kukupa tumaini siku zenu za mwisho.
Amen. Siku zenu za mwisho. Amen.
Sema sasa hivi, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wema wako, na asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa kuipenda shule yangu, na asante kwa kunipenda.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wema wako na asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa kuipenda shule yangu na asante kwa kunipenda.
Neno lako linasema ya kwamba tutafundishwa na wewe, na amani yetu kwenye eneo la shule, kwenye eneo la masomo yetu itakuwa nyingi, itakuwa nyingi.
Neno lako linasema ya kwamba tutafundishwa na wewe na amani yetu kwenye eneo la shule, kwenye eneo la masomo yetu itakuwa nyingi, itakuwa nyingi.
Na neno lako linasema sisi wanafunzi tutakuwa vichwa na wala si mikia, nasi tutakuwa juu na hatutakuwa chini.
Na neno lako linasema sisi wanafunzi tutakuwa vichwa na wala si mikia, nasi tutakuwa juu na hatutakuwa chini.
Saa hii Bwana Yesu, ninakataa kufeli, ninakataa kuwa chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Saa hii Bwana Yesu, ninakataa kufeli, ninakataa kuwa chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaposogea madhabahuni pako, ninaomba unirehemu, ninaomba toba na rehema.
Ninaposogea madhabahuni pako, ninaomba unirehemu, ninaomba toba na rehema.
Mahali popote nililegeza kamba zangu, nililegeza masomo yangu, neno lako limeniambia nimkamate sana elimu, wala nisimwache aende zake.
Mahali popote nililegeza kamba zangu, nililegeza masomo yangu, neno lako limeniambia nimkamate sana elimu, wala nisimwache aende zake.
Baba, katika jina la Yesu, nami kwenye madhabahu hii nimechagua kuikamata elimu, siachii iende zake.
Baba, katika jina la Yesu, nami kwenye madhabahu hii nimechagua kuikamata elimu, siachii iende zake.
Ndio maana ninakuomba unisaidie, unirehemu, unisaidie, unirehemu.
Ndiyo maana ninakuomba unisaidie, unirehemu, unisaidie, unirehemu.
Eka mkono kwenye kichwa chako, sema: Bwana Yesu, nimeweka mkono kwenye kichwa changu, nimeweka mkono kwenye kichwa changu.
Amen. Bwana Yesu, nimeweka mkono kwenye kichwa changu, nimeweka mkono kwenye kichwa changu.
Neno lako Linasema ya kwamba utanipa akili katika mambo yote, nami ninakuomba unipe akili njema kwenye masomo yangu, unipe akili njema kwenye shule yangu, unipe akili njema kwenye mipango ya shule yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Neno lako linasema ya kwamba utanipa akili katika mambo yote, nami ninakuomba unipe akili njema kwenye masomo yangu, unipe akili njema kwenye shule yangu, unipe akili njema kwenye mipango ya shule yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakataa akili mbaya, ninakataa akili ya kuchoka, ninakataa akili isiyopenda shule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakataa akili mbaya, ninakataa akili ya kuchoka, ninakataa akili isiyopenda shule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kumbukumbu zangu, kwenye kumbukumbu zangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kumbukumbu zangu, kwenye kumbukumbu zangu.
Ninakuomba Roho Mtakatifu, kuanzia leo ukaniongoze, ukaniongoze kwenye shule, ukaniongoze kwenye masomo, ukaniongoze kwenye mitihani, na pia Roho Mtakatifu ukaisaishe mitihani yangu, na ninaomba rehema kwenye hizo hatua zote, katika jina la Yesu.
Ninakuomba Roho Mtakatifu, kuanzia leo ukaniongoze, ukaniongoze kwenye shule, ukaniongoze kwenye masomo, ukaniongoze kwenye mitihani, na pia Roho Mtakatifu ukaisaishe mitihani yangu, na ninaomba rehema kwenye hizo hatua zote, katika jina la Yesu.
Sasa twende mbele za Mungu tukaombe. Baba, katika jina la Yesu tunanyanyua wanafunzi hao mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako e Bwana, tukileta wanafunzi wote kuanzia level ya nursery mpaka level ya chuo kikuu.
Rianda kababababababababa yekoria kamanda kabade ria kabababa jekoria manda kabade zikotoria kamanda oria kama mama masakataya oria masakataya riko manda kabade oria kamasakataya.
E Mungu, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako, wanafunzi hawa wakawe vichwa na wala sio mikia. Ukawainue hawa wanafunzi wakawe juu na wasishuke chini. Wewe mwenyewe ukasimame na ukawafundishe katika jina la Yesu.
Tunaomba rehema Baba. Oria kama mama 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 jekoria kamasakataya rianda kabade ianda kabababa oria masakataya.
Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya wanafunzi wote, kwa ajili ya wanafunzi wa level zote.
Na waombea utulivu Bwana.
Yesu ukawafanikishe, Yesu ukawafanikishe.
Riko masakataya oria mama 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 mama, level ya chini hadi ya juu, level ya chini hadi ya juu.
Baba, ukawafundishe wewe, maana wewe ni mwalimu mwema, ukawafundishe wewe.
Riko masakataya mande oria kama mama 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 oria kababa baba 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 oria kababa baba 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 oria kababa baba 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 oria kababa baba baba oria kama mama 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 karababa baba baba, katika jina la Yesu.
Rakana masakataya oriakona mande brede mosikataya. Kila mwanafunzi Bwana atakayesikiliza maombi haya akakutane na nguvu zako, akakutane na mkono wako, akakuone wewe, akakutane na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Ianda kababa baba oria kama mama mama. Ninawaombea wakafaulu Bwana, ninaombea malaika zako wanaotusaidia mashuleni, wakawasaidie watoto wako, wakawasaidie watoto wako, wakawasaidie Baba.
Rakana masakataya oriakona mande brede mosikataya rababaseda brede mosikataya, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ninasimama kinyume na wanafunzi wanaotumia nguvu za giza katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na wanafunzi wanaoiba akili za wenzao katika jina la Yesu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye vichwa vya wanafunzi wote, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye vichwa vya wanafunzi wote.
Iandakabade, iandakabade, iandakabade okoraka baba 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 oriaka baba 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 oria baba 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 oria baba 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 oria baba baba oria kama mama mama okoria baba baba baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kila mwanafunzi atakayesikia maombi haya, Yesu ukamrehemu, Baba ukamrehemu, Yesu ukamrehemu. Fungua fahamu zake, umpe kuelewa, fungua fahamu zake, umpe kusikia, katika jina la Yesu Kristo, umpe kuelewa yale masomo yote yanayofichwa mbele zake, yakafunuliwe, yakafunuliwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Hata wale wanafunzi ambao wamechelewa kujiandaa, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema. Oria kama sakataya, watakaposoma wasome mahali ambapo mitihani itatungwa.
Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye vichwa vyao, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye vichwa vyao, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye macho yao, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye fahamu zao, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio yao.
Hii akababababaha oria kama sakataya oria kababababa karia bababababa rikata babababa oria babababa oria babababa oria babababa baba baba raka mama mama oria kabababa oria babababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Vile vitu ambavyo walimu watafundishwa visifichwe kwao, bali ukawape neema ya kuelewa, bali ukawape neema ya kusikia, katika jina la Yesu Kristo.
Baba tunaomba mwisho mwema katika matokeo ya watoto wako, tunaomba mwisho wenye tumaini, tunaomba mwisho wenye furaha, tunaomba mwisho wenye vigelegele.
Tunanyunyiza damu ya Yesu. Rakana masakataya oriakona mande rababazeda bredebosikataya erababababa oriakana masakataya eriakona mande.
Wape neema ya kumaliza salama, wape neema ya kufaulu salama, wape neema Baba.
Baba, kuna wale wanafunzi wanaoingia kwenye mitihani, Yesu ukawasaidie, umtume Roho wako Mtakatifu, mwalimu mwema, akawafundishe, akawasaidie na akawakumbushe yale waliosoma katika jina la Yesu.
Oria kama sakata yenda kaba baba baba oria kama mama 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 oria kaba baba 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 oria baba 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 oria baba baba baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninasimama kinyume na nguvu za giza zinazosimama kwenye vyumba vya mitihani, ninaziondoa katika jina la Yesu.
Rika shata pada oria kama mama mama oria kaba baba baba ora baba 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 zia katara mande, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaziondoa, tunaziondoa, tunaziondoa kila roho za umaskini ambazo zinasubiria muda wa kulipa ada ili ziweze kuibuka, tunazipiga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila nguvu za giza zinazosubiri vipindi vya mitihani ili ziweze kujiinua katika jina la Yesu, ninaziondoa katika jina la Yesu, ninazipiga kwa damu ya Yesu. Rababazeda bredebosikataya erabababa erababazeda bredebosia katika jina la Yesu.
Kila magonjwa yanayokaa kwenye malango kipindi cha mitihani, riko masakataya oria kabababababa ora bababababa ora bababababa ora bababababa okoria babababa ora babababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakufunika na damu ya Yesu, tunakufunika kwa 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 damu ya Yesu.
Ninasimama kinyume na wale wanafunzi wa kichawi ambao wanazuia wenzao kusonga mbele, ninawapiga upofu katika jina la Yesu, ninawaondoa katika jina la Yesu. Ninamfunika mwanafunzi huyu anayesikiliza maombi haya, ninamfunika kwa damu ya Yesu, akapate kuwa salama, akapate kuwa salama. Malaika za Bwana Wamzungukie na kumlinda katika jina la Yesu.
Yekoria baba baba, tunasimama kinyume rikotaya manda kabadaya riko baba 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 ora baba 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 rika basaka ramande.
Tunafunika hatua zako, tunafunika fahamu zako, tunafunika uelewa wako, tunafunika utashi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunasimama kinyume na walimu wanaotumia nguvu za giza na walimu wa kichawi ambao wapo kwa ajili ya kuspoti future za watoto wazuri na kuwafanya wawe chini.
Rababazeda bredemosikataya oriakona mande bredemosikataya erabababa oriakona masakataya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunasimama nao kinyume katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye ana nia mbaya, kila mtu mwenye mpango mbaya na shule yako, atakapokunyoshea mkono kwa ajili ya mabaya, tunaukata huo mkono, tunauangusha huo mkono, tunaukata huo mkono, tunauangusha huo mkono.
Rababazeda brede mosia oriakona mande rakana masakataya oria baba baba erababa oriakona mande rakana masakataya katika jina la Yesu Kristo.
Rika masakataya Baba rika masakataya katika jina la Yesu. Mwanafunzi, mahali popote unaposikia sauti hii, shika vifaa vyako ambavyo utaingia navyo kwenye mtihani, iwe ni peni shika, iwe ni rula, iwe ni ufutio, iwe ni kalamu, iwe ni calculator, chochote ambacho unaingia nacho kwenye mtihani kishike.
Mm,
Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wakiwa wamenyanyua vifaa vyao ambao wanaingia navyo kwenye mtihani, Baba, ninavinyunyizia damu yako.
mm. Amen.
Baba, ninavinyunyizia damu yako, vikawasapoti, visiwape uzito wa kufanya hiyo mitihani, vikawe upande wao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mm, mm, mm.
Mungu ninakushukuru, maana peni itamsapoti, maana ufutio utamsapoti, maana kila kitu atakachoingia nacho kitamsapoti katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Mm,
Mungu ninakushukuru kwa habari ya madarasa na vyumba vyote ambavyo watafanyia mtihani huko, ninavinyunyizia damu yako.
mm,
Watoto wako Baba watakapokaa kwenye kufanya mitihani, Mungu kawape tumaini, Mungu kawasaidie.
mm, mm,
Wewe malaika ambao uko mashuleni, wewe malaika ambao umewekwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa, ninakuamuru sasa hivi, nenda kamsaidie kaka huyu, nenda kamsaidie dada huyu, nenda kamsaidie mama huyu, nenda kamsaidie baba huyu, nenda kamsaidie kijana huyu, nenda kamsaidie binti huyu, nenda kamsaidie mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo.
mm, mm, mm,
Kama kuhani wa Bwana, Mungu ameniweka kwenye nafasi, nami ninakutamkia rehema, nami ninakutamkia baraka.
mm. Amen.
Ninatamka ya kwamba utafundishwa na Bwana, ninatamka ya kwamba elimu haitakukimbia, ninatamka ya kwamba utakuwa kichwa na hautakuwa mkia, ninatamka ya kwamba utakuwa juu tu na kamwe hautakuwa chini katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Mm, mm. Amen. Amen. Mm,
Baba, ninawaleta hawa watoto wote ambao wamefeli na wanarudia mashuleni, ambao wamepata supplementary, ambao wamedisco.
mm, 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 mm.
Baba Mungu, ninawaombea rehema. Mungu, ninawaombea rehema, ninaomba uwasaidie, ninaomba uwasaidie wanaporudi, e Bwana, uwasaidie, ukawape nafasi nyingine, ukawape nafasi nyingine, ukawape nafasi nyingine, ukawape tumaini, ukawape kuendelea mbele, ukaonyesha kwamba wewe ni Bwana ambaye unayo nia njema na shule zao, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Kawarehemu katika jina la Yesu Kristo. Rababanamasakatahaya oriakona mande brede mosikataya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mm.
Mshukuru Mungu mahali ulipo.
Bwana Yesu tunakushukuru, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, asante maana umetusikia, asante maana umetusaidia.
Yanda kabade riko shata pataya zenda kabade riko masakataya ria manda kababababaha rika shataramanda ribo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  rika masakataya rika manda kababababaha hoya kababababababaha ria bamamamamamaha horia kabababababa rika shataparamande ria bababababababa ria bababababababa rika babababababa ria ndakababababababa horia babababababa ria bababababababa rika babababababa katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya malaika zako ambao wataongozana na wanafunzi kila siku itwapo leo. Asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo zitawafunika wanafunzi hawa katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Oh, asante e Bwana kwa sababu mitihani haitafichwa kwao. Oh, asante e Bwana kwa sababu wanafunzi hawa watakuwa vichwa na wala sio mikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Amen.
Mahali popote ambapo upo unasema nataka kabla sijaingia kwenye mitihani nami nitoe sadaka yangu, au mzazi unasema nami nataka kumtolea mwanangu sadaka yake kwa ajili ya shule, basi utanyanyua sadaka yako na nitaweza kuiombea.
Mm. Mm.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sadaka hizi ambazo watoto wako wamezinyanyua kwa habari ya kuwasaidia shuleni. Mungu, ninaziweka kwenye mikono yako.
Mm.
Baba, ninaomba ukawasaidie sadaka hii, e Bwana, ikawe sadaka ya agano kwa habari ya shule zao, ukawasaidie kwenye kumbukumbu njema, ukawasaidie kwenye ulinzi, ukawafundishe watoto wako wasipungukiwe Bwana.
Mm.
Mkono wako ukawe mkubwa kwenye shule zao, mkono wako ukawe mkubwa kwenye mafanikio yao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu naomba na kushukuru, amen.
Amen. Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Basi unaweza kutuma sadaka yako kwenye namba 0716 05 22 02. Narudia tena 0716 05 22 02. Lakini wewe ambaye una maombi yako unaweza ukatutumia maombi yako kwenye namba 0716 05 22 02 au 0655 10 88 69. Lakini pia unaweza kutuma jina la mwanafunzi au kama wewe ni mwanafunzi basi tuma majina yako huko ili mtumishi wa Mungu MINISTER MELEBY aweze kukuombea. Kwenye maombi haya ulikuwa na mtumishi wa Mungu MINISTER MELEBY, lakini pia ulikuwa na mimi dada Krista. Amen.